Baruti huyo.
Alafu ana zile za
Anajua chenga.
Napenda sana anaonyesha.
Jamaa kanipeleka sima sima juu.
Chile wa timu ya Mwembeladu.
Rudia tena.
Mimi ni kocha Chile wa timu ya Mwembeladu. Mpira umemalizika na mechi imekuwa draw ya bila kufungana. Na ndio matokeo ya mpira. Naweza nikasema kuwa tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini umakini ndio uliotufanya tuweze kupoteza nafasi. Na hii inatupa changamoto ya kuweza kufanya marekebisho zaidi ya mechi itakayokuja. Na maisha yote, kwa sababu hii mechi inakuwa ni dabi ya Kijangwani na Mwembeladu. Kwa hivyo matokeo yasishangazwe, japokuwa kila msimu tunawafunga, lakini kwa sababu wanakumbuka na wanajua wanachokuja kufanya wanapokuja kucheza na Mwembeladu. Lakini nasema all is all, this is game, we are finishing, we can to prepare another game, we have to win inshallah.
Kwa sababu ni mpira wa upinzani Mwembeladu na Kijangwani. Kwa hiyo mchezo ulikuwa na hamasa sana, wachezaji tumehamasisha sana. Tunashukuru kutoka sare, mpira ni matokeo matatu yanatokezea, kushinda, kufungwa na sare. Kwa hiyo imetokea sare, sio mbaya. Wachezaji wote wamefanya kazi vizuri, Kijangwani wamefanya kazi vizuri, Mwembeladu wamefanya kazi vizuri, ndio kwa maana ikatokea sare hii. Wamejitahidi sana. Na inahitajika kuhamasishwa sana mpira daraja la pili na madaraja mengine.
Labda unazungumziaje kuhusiana na marifari na changamoto gani ambazo wamezipata kupitia mchezo huu?
Marefari wamejitahidi kwenye kazi yao. Makosa madogo madogo ni makosa ya kibinadamu. Lakini kusema kweli